Kinachunguza kupeleka kwenye chombo kilichokituma hicho chombo ambalo ni bunge zima.
Ndio.
Sasa ile bunge ndio lenye maamuzi.
Ndio.
Sasa kwa sababu ile bunge lina maamuzi, hapo ndipo ambapo kila mtu anaweza kujitetea.
Ndio.
Kwa wale ambao sisi tuliweza kutoa tuseme uamuzi wetu, wote tuliwapa haki ya kusikilizwa.
Ndio. Ndio.
Lakini kwake yeye ambaye ni waziri mkuu, tungemwita sisi kwenye kamati yetu ile ndogo bila kufuata utaratibu.
Ndio.
Kwa mfano, maana yeye nimemsikia akisema mimi nilikuwa hatua chache tu angeweza kuniita nikaja asubuhi.
Ndio.
Nafikia nasahau nafasi yake kwamba yeye ni kiongozi wa shughuli za bunge, za serikali bungeni.
Ndio.
Yeye alikuwa prime minister na nafasi yake nimeieleza kikatiba ikoje.
Ndio.
Kwa hiyo yeye nadhani angeweza ku walk tu akaja kwenye kamati yetu, lakini angetoka kwenye kamati yetu angeingia kwenye swala la kiapo
Sawa.
tu. Anaapishwa na mtoto mdogo sana. Sisi karani wetu ni very junior officer wa bunge, ndio alikuwa karani, angemwapisha pale, anza mimi fulani na hapa na umri fulani, anakuhojiwa ile procedure, una umri gani? Na sasa ile kwa prime minister tayari
Mmemteremsha sana.
umeshamshusha level yake, ilikuwa yeye ni level ya bunge, lakini alielewa kwamba akibisha ni kamati maana sisi tulijiandaa, tulikuwa tumejiandaa.
Ndio.
Ndio maana uliona alipokuwa amesimama, wote wajumbe wa kamati teule tuliinama kuanza kuandika na 80 ili sasa tumjibu kwa ushahidi. Yeah. Kwa hiyo ni njia tu ya kukwepa, alikuwa hata kukwepa, hakutaka kufika huko. Mimi nasikitika amelifufua hili swala, halitamsaidia kwa sababu njia pekee ambayo inaweza kumsaidia kuweza kulimaliza hili swala moja kwa moja ni yeye kwenda mahakamani. Kama muona alionewa, alifanyiwa njama, akatushtaki, na sisi tuna uhakika tutakuja na vitu ambavyo vitalifufua hili swala, na hata uamuzi aliochukua kujiuzuru utaonekana haukuwa sahihi, ili bila fukuzwa.
Una maana angechukuliwa hatua ambazo ni zaidi ya kujiuzulu.
Ndio sasa tunaongea hapa tunaongea ni theory tu, kwa sababu hakutaka kusimama kujitetea na alifanya makusudi.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu sisi hatukusema waziri mkuu jiuzuru, tulisema jipime mwenyewe. Akajipima mwenyewe. Unajua, unapojipima, mimi naweza kujipima nikasema sina hatia, nitasimama, nitajitetea, na hawa nitawaonyesha kwamba wana makosa. Na ndio bunge lina watu makini sana, wangeweza kusema kama sikio wale nimepotea.
Sawa.
Akajipima akaona hapa nitaweza kweli? Hapana, nijiuzuru mapema, mjadala uishie hapa hapa.
Sawa.
Unajua ndugu yangu, ni sawa na kesi, pengine wasikilizaji waelewe kidogo.
Yeah.
Wewe una kesi, kwa mfano umemkamata mtu kwa kesi ashakumsi matusi ya kubaka, anafikishwa mahakamani, upelelezi umefanya uchunguzi mzito, umepata kila aina ya ushahidi.
Yeah.
Sasa mnafika mahakamani, anaulizwa, bwana, umetenda hilo kosa ama hujatenda? Sasa yule mtuhumiwa anasema, mheshimiwa, mimi nakubali bwana yote. Sasa haiwezekani upande wa ushahidi, upande wa upelelezi, upande wa mashtaka ukaanza kutoa ushahidi dhidi ya huyo mtuhumiwa ambaye tayari ameshakiri kosa. Kesi inaishia hapo. Lakini anapokataa kwamba hapana, mimi sikutenda, ndipo mnaanza mnaleta ushahidi mbalimbali, fulani alimuona, kulikuwa na hiki, tulienda kumpima huyo victim, ikatokea hiki na hiki. Sasa yeye hakutupa nafasi sisi tukasogea na hatua ya pili kueleza kwamba kwa nini tunadhani sisi huyu hajajipima sawa sawa kuresist kujiuzuru, tuna ushahidi huu na huu.
Sawa.
Kwa hiyo alikuwa anakwepa hicho, ndio maana alikuwa anasema kwamba mimi nasikitika kwamba ameirudisha hili swala, na kwa upande mwingine pengine anaweza kuwa inatusaidia kuimarisha demokrasia yetu. Waacha alilete hili swala, lakini sisi tunaamini kama kweli ana dhamira safi, basi angelipeleka mahakamani ili liweze sasa kujadiliwa kwa undani sana, tumuone nani ana matatizo pale.
Yeah. Sasa labda nikuulize jambo la mwisho kwenye hili. Tumeliona lilianzia wakati ule TBC na TVT wakati ule, na limeletwa tena kwenye TBC. Unafikiri jinsi ambavyo TBC Tido Mhando na television ya taifa imefanya vizuri kumpa nafasi hii bila ya kutoa nafasi pale pale kwa nyinyi wengine ambao anawatuhumu kwamba mkumtendea haki kuweza kumjibu?
Mimi nakushukuru sana, umeongea kitu cha akili sana. TBC ni chombo cha umma, wote ni walipa kodi na tunakichangia katika ufanisi wake. Hii mara ya pili TBC inafanya vitu vya ajabu kidogo, inakuwa kama wakala wa mtu.
Sawa.
Hata mara ya kwanza walifanya hivyo hivyo, lakini wakaavoid kabisa kutuhoji sisi.
Yeah.
Na hii mara ya pili wameitumia TBC kama private TV ya mtu, wamemhoji, na sisi tuko mtaani tu tunapita. Mimi siku ya tatu hata kunipigia simu, tumejaribu hata wengine kupiga simu kuwasalimia pale, hata kuwasikiliza hawataki. Kwa hiyo mnaweza kuelewa tu jinsi ambavyo nchi yetu tuna safari ndefu sana ya kuunda demokrasia ya kweli, utawala wa sheria na utawala unaowajibika. Kwa hiyo ndio matatizo tulionayo, na nasikitika kwamba tumefikia hatua hiyo. Mimi nilidhani kabisa kwamba baada ya kumhoji Mheshimiwa Lowassa wangechukua initiative hata kumhoji spika wa bunge na baadaye hata kumhoji mmoja wa wajumbe wa kamati teule iliyokuwepo ile, kutoa tu mawazo, kwa sababu hatupigani. Hii ni suala tu la kubadilishana mawazo ili taifa letu lisiumbe kwa mawazo potofu, lakini liwe kwenye mstari wa kweli na kuutambua ukweli.
Sawa sawa. Kwa hiyo tukimaliza hili swala, labda nirudi kwako wewe kuelekea kampeni, wakati wa uchaguzi ndio huu unakuja tena, unaweza kutuambia nini kuhusu safari ya kurudi tena bungeni huko Kyela? Mambo yanaendaje na hali ya uchaguzi au jimboni kwako yanaonekana vipi? Maanake ni miongoni mwa majimbo ambayo bila shaka Watanzania wengi wanafuatilia kwa karibu kutokana na changamoto za kisiasa ambazo kwa kweli zimedumu karibu miaka hii yote minne, na labda kwa namna fulani pia zimekolezwa na hili swala la Richmond vile vile. Wewe unasemaje?
Ndugu yangu, kwanza nataka nikuhakikishie kwamba jimbo la Kyela pengine ndio jimbo, ni moja ya majimbo machache sana Tanzania hii ambayo yamekuwa kwenye msukosuko mkubwa ya kisiasa, kwa maana ya pesa nyingi sana kumwagwa jimboni na watu kutafutwa kuja kugombea, mpaka viongozi waandamizi wa serikali, mkoa na wilaya, chama kuhusishwa kuweza kumwandama mtu mmoja mbunge ili kumuondoa. Lakini namshukuru Mungu sana kwamba Watanzania wamekomaa kisiasa, wamesimama kidete.
Ndio.
Kuna watu wataaibika vibaya sana katika uchaguzi huu, wataaibika vibaya sana, lakini yote itakuwa ni kudhihirisha nguvu ya umma ina maana gani katika demokrasia.
Ndio.
Ndio
Na nitaka nikuulize kwa sababu niliwahi kuzungumza na huyu kijana naye ambaye anatarajia kugombea huko Mwakalinga, nikawa nimetoa wazo siku moja kwamba nyinyi wawili niweze kuwaleta katika mdahalo kuhusu mambo ya Kyela. Maana nina uhakika watu wengi sana ungependa kuwasikia mkizungumza kwa pamoja na kutoa maono yenu kuhusu Kyela. Unasemaje, utakuwa tayari kufanya mdahalo na huyu kijana George Mwakalinga?
mimi ningefurahi sana hata sasa hivi, lakini sidhani kama atakubali kwa sababu sijui kama anaielewa Kyela, maana mtu mwenyewe anaielewa Kyela kutokea London na wala hata sielewi naye amemchochea kuja, lakini mimi nafurahi tu kwamba amekuja, ameleta changamoto.
Sawa.
Mimi hata sasa hivi ukisema ni sitisha safari yangu, utasimama tu hapa nisubiri huo mdahalo, mimi am ready kwa muda wote ule.
Tafurahi kweli kama nitaweza kuwaleta pamoja kuweza kuwasikiliza kuhusu siasa hizi za Kyela, hasa kuelekea kura za maoni ndani ya CCM na hata baadaye kuelekea uchaguzi mkuu. Labda nikuulize jambo la mwisho, una ujumbe gani kwa Mheshimiwa Lowassa saa?
Sina ujumbe specific kwake kwa sababu yeye ni Mtanzania, ana uhuru wa kusema anachoweza kusema, lakini mimi nadhani kwenye masuala ambayo tumesha yamaliza ni ungwana kwa Watanzania kuyacha kutoyadodosa dodosa sana. Ukiyadodosa basi hata sisi tupewe nafasi ili kuwapa Watanzania upande wa pili wa swala lenyewe.
Sawa.
Mimi nataka kusema tuko na utamaduni wa viongozi kung'atuka au kujitoa pale ambapo tatizo linatokea.
Inashangaza kuona badala ya sisi kuonekana tumekuwa kidemokrasia, tunarudi nyuma. Mtu anajiuzuru, anaendelea kulia kesho na kesho kutwa, inakuwa shida ni kujisafisha tu. Utadhani kwamba ndio demokrasia ndio tumeweza kujifunza leo. Ni hayo tu